Well, hello everyone.
Habari gani kila mmoja.
Welcome to part two of this fabulous series entitled The Quran's Many Problems.
Karibu katika sehemu ya pili ya mfululizo huu mzuri tuliouita Utata wa Historia ya Qurani.
With me here in the studio, Dr.
Pamoja nami hapa studio ni Dr.
Jay Smith, whom we've introduced last time.
Jay Smith ambaye tumemtambulisha mara ya mwisho, na wengi wenu mnamjua dokta na ni mtetezi wa Ukristo na ni mpinzani wa Uislamu.
And many of you know Dr. Jay Smith. He is an apologist and a polemist also in the field of Islam.
Dr.
And Dr.
Jay, kwa mara nyingine tunafurahi sana kuwa nawe hapa.
Jay, once again, we are so excited to have you here.
Habari, ni vizuri kuwepo hapa tena.
Hey, it's good to be here again.
Mara ya mwisho tulitoa mtasari juu ya sababu yetu kuleta hoja kwa Qurani.
Last time we did give an overview about why basically focusing on the Quran is important.
Tungeweza kuangalia mengine, kwa mfano mtu huyo, kwa mfano Muhammad na hata Tauhid na Allah, na bila shaka ingependeza sana, lakini sehemu hii ya video vyetu tutaangalia kitabu hicho cha Qurani kwa sababu Waislamu kwa ujumla huchukulia ni kitabu ambacho hakina makosa, kitabu kamili, kitabu kilichohifadhiwa mbinguni na kadhalika.
Even though you mentioned the focus is on the book, that's the Quran, the man, that's Muhammad, and even the one God. I like that. But this particular part of our show, we are going to zoom in on that particular book simply because Muslims in general assume it to be a perfect book, complete.
Lakini wasomi wanasema nini kuhusu juu ya hili?
Well, we need to go what the scholars are saying and what the leaders, and not all of them are scholars, but what the leaders are saying.
Kweli, inabidi tuangalie wasomi wanachosema, na sio wote ni wasomi, lakini pia kuangalia viongozi wanachosema.
Let's put up on the slide the first man up here, Fethullah Gulen, who's in the news quite a bit right now.
Labda niwaonyeshe mtu wa kwanza hapa, Fethullah Gulen, ambaye habari zake zinasikika kwenye vyombo vya habari siku hizi.
In fact, he lives in my state here in the United States, in Pennsylvania.
Kwa kweli anaishi katika jimbo langu hapo Amerika, yani Pennsylvania, na anasema maandishi ya Qur'ani ni ya kuaminika kabisa, haijabadilishwa, haijasahinishwa wala haijachujwa tangu ilipofunuliwa.
He says the Quran text is entirely reliable. It has not been altered, edited, or tampered with since it was revealed. All Muslims know only one Quran, perfectly preserved in its original words since the Prophet's death when revelation ended.
Waislamu wote wanajua Qur'ani moja tu iliyohifadhiwa kikamilifu katika lugha yake ya asili tangu kifo cha Nabii. Pale ufunuo au wahi ilipoisha, hapa tunaona anadai mambo ya ajabu kidogo.
Now that's quite a statement there.
Na Waislamu wanachukua maneno yake kuwa
And Muslims will take this and run to the bank with it.
Absolutely.
sahihi kabisa.
And I don't know of any Muslim that wouldn't disagree with that, except possibly the liberal Muslims.
Kweli, na simjui Muislamu yoyote ambaye asingekubaliana na hilo isipokuwa labda
That's right.
But he's not the only one.
Waislamu wachache wenye misimamo wa kisasa zaidi.
Let's look at the next slide. Suzanne Hanif, she is a convert.
Hiyo ni kweli.
Lakini siyo yeye tu, tuangalie slidi inayofuata.
She says the Holy Quran is the only divinely revealed scripture in the history of mankind, which has been preserved to the present time in its exact original form.
Susan Hanif, yeye ameslimu na kuingia Uislamu. Anasema Quran tukufu ni andiko pekee lililofunuliwa na Mungu katika historia ya mwanadamu ambalo limehifadhiwa hadi sasa katika uhalisia wake wa asili.
I like her honesty that at least there are other books, but somehow God overlooked the preservation of the other books, and this is the only one he took the time to preserve.
Ninapenda uaminifu wake kwamba angalau anakubali kuwa kuna vitabu vingine, lakini kwa sababu ambazo sisi hatujui Mungu alipuuza uhifadhi wa vitabu vingine, na Qurani ni ya pekee alitunza na kuhifadhi.
It's fascinating because that does not agree with the Quran. We have four references in the Quran. Chapter 4, verse 82, Surah 4, Ayah 82, chapter 6, Ayah 114, or 6, 114, chapter 16, verse 89, and chapter 41, verse 3.
Hii inashangaza kidogo kwa sababu mawazo haya hakubaliani na Qur'an. Tunazo aya 4 katika Qur'ani, sura ya 4 aya 82, sura ya 6 aya 114, sura ya 16 aya 89 na sura ya 41 aya 3 zinazosema kwamba Qur'ani ni wazi na inaeleweka.
All talk about the fact that the Quran is not changed. That's right. They do say that it is clear.
Katika Kiarabu inasema kwa wakati mwingine,
Not, I'm sorry, let me repeat that.
Wazo hili la kuhifadhiwa haipo katika Qur'ani yenyewe.
I correct that. It's not that it's not been changed, that it is clear and understandable.
Kwa hivyo Qur'ani haifanyi madai haya yenyewe.
In Arabic, sometimes they will
kwa
And
say, and
kweli Qurani inadai hata kuhifadhiwa vitabu vingine vile vile.
the idea of preservation does not exist in the Quran itself. So the Quran does not make this claim.
In fact, the
مهيمنا عليها.
Maana yake ni kulinda
Quran even claimed to preserve the other books as well.
Sawasawa na tunasoma kwamba wakati
Muhaiminan alayha is to protect it.
There you go.
Waislamu wakiwa na swali waende kwa
And we see that. We know that if Muslims have any
watu wa kitabu.
maandiko ya kwanza sura ya 10 aya
question, they're to go to the earliest
The people of the book.
94, sura ya 21 aya 7 inasema hivyo.
scriptures, chapter 10, verse 94, chapter 21, verse 7 says that.
Hiyo ni kweli.
Waulize wale wasomao kitabu.
Come to the people of the scripture, the Al-Kitab, that's us, the Christians and the Jews, because we have been given the Tawrat and the Injil for them.
Al-Kitabu ndiyo sisi wa Kristo na Wayahudi, kwa sababu tumepewa Torati na Injili kwa ajili yao.
Hiyo ni sawa,
That's correct.
Sura ya 4 aya 136 inasema kwamba maandiko yote mawili ya mapema na Qur'ani walipewa Waislamu.
Chapter 4, verse 136 says that both the earlier scriptures and the Quran were given to Muslims.
Correct. And it speaks clearly that it was given by Allah, basically.
sahihi hasa, na ni wazi kwamba vitabu hivi vinatoka kwa Allah na Mungu
By Allah.
The word of God,
mwenyewe
Kwa
by God himself.
For both Christians and Muslims.
Wakristo na Waislamu.
kabisa.
I love chapter 29, verse 46.
Napenda sana sura 29 aya 46.
This is one of my favorites. It says there, do not dispute with the Christians.
Hii ni moja wapo ya aya ninazozipenda
That's right.
They're not even to dispute with us about this fact.
zaidi. Inasema, msibishane na waliopewa kitabu kabla yenu, yani Wakristo.
I love that, and I use that all the time at Speaker's Corner. Hey guys, read your own scripture.
Hiyo ni kweli.
You're not supposed to be arguing with me on this one.
Waislamu hawapaswi hata kubishana nasi
Absolutely.
And then chapter 5, verse 46 and 47, and verse 68 are probably the clearest for us that we are to go back to our scriptures, that we're to measure what we meet by
juu ya ukweli huu. Napenda hiyo, ninatumia aya hii sana huko Speakers Corner. Nawaambia soma maandiko yenu wenyewe. Hamruhusiwi kubisha juu ya hili.
Kweli.
our own scripture.
Na kisha sura ya 5
That's
No.
aya 46, 47 na
You can't get more clear than that.
And you have nothing to stand on, basically, except your scripture.
68. Labda ni wazi kwetu kwamba tunapaswa kurudi kwenye maandiko yetu na kuhukumu kwa kile tunachokuta kwenye maandiko yetu na kuifuata.
There is not one verse, and I've asked this for about 35 years, there is not one verse in the Quran that says our Bible has
Huwezi kuwa uwazi zaidi kuliko hiyo.
Absolutely. And I will challenge any sincere Muslim to show me where did the Quran say the Bible as a book has been corrupted.
Na kwamba Wakristo hawana sehemu ya kusimama juu mpaka wasimamishe Torati na Injili, yaani maandiko yao.
We can do a whole episode on that, and we will do that. Absolutely. We're going to do that in our apologetics for that.
Hakuna aya hata moja, na nimeuliza swali hili kwa karibu miaka 35.
Certainly what you see Suzanne Hanif saying here is not supported by the Quran.
Hakuna aya katika Qur'ani inayosema kwamba Biblia kama kitabu imeharibiwa.
But let's go on. Let's see who else someone has to say. Let's look at Abdul Yusuf Ali.
Kweli, na ninamkaribisha Muislamu yoyote aliye mwaminifu kunionyesha ni wapi Qurani inasema Biblia kama kitabu kimeharibiwa.
Now, Abdul Yusuf Ali, he's the famous translator from Pakistan. He did his translation in 1935. Look and see what he says. So well has it been preserved, that's the Quran, both in memory and in
Kwa kweli tungeweza kufanya video nzima juu ya hilo na tutafanya hivyo.
Kweli.
Tutafanya hivyo katika kipindi cha kutetea Ukristo.
writing, that the Arabic text we have today is identical to the text as it was revealed to the Prophet Muhammad.
Lakini kwa hakika tunaona alichosema Susan Hanif. Haijakubaliwa na Qur'ani, lakini tuendelee.
Not even a single letter has yielded to corruption during the passage of the centuries.
Tuone ni nini alichosema Abdul Yusuf Ali.
Mtafasiri maarufu.
Right
Yeye ndiye mtafsiri maarufu kutoka Pakistan. Alifanya tafsiri yake mnamo mwaka 1935. Angalia na uone anavyosema. Imehifadhiwa vizuri, yani Qur'ani kwa njia ya kumbukumbu na maandishi kiasi cha kwamba maandishi ya Kiarabu cha Qur'ani tuliyonayo leo yako vile vile na Qur'ani kama ilivyofunuliwa kwa Nabii Muhammad. Hakuna herufi hata moja ambayo iliweza kubadilishwa katika karne hizi zote.
Hapo hapo, tamko hili la Abdullahi Yusuf Ali
there, this statement by Abdullah Yusuf Ali has killed the Quran already, because of what we
Already.
limeshaua Qurani
know.
They put the
tayari, kwa
Tayari
Quran on such a high pedestal.
sababu ya kile tunachokijua.
wameweka Qur'ani juu sana, na huyu angejua, yeye ndiye alifanya tafsiri.
And this he should know. I mean, he's the one that did the translation. That's the most famous translation we use in the English language today is his.
Tafsiri iliyo maarufu sana ambayo tunatumia katika lugha ya Kiingereza leo ni tafsiri yake.
And he's not the only one. Let's look at another one. Let's look at Maulvi Muhammad Ali.
Na siyo yeye tu, tumwangalie mwingine.
This is the Ahmadiyya community.
Wacha tuangalie Maulvi Muhammadi Ali.
This is their cleric.
Hii ndiyo kutoka dhehebu la Wamahadia.
This is their sage. And he says this: the Quran is one, and no copy differing, and even a diacritical point is met with.
Huyu ndiye kiongozi wao. Huyu ndiye anaaminika kuwa na busara zaidi. Anasema hivi: Qur'ani ni moja na hakuna nakala tofauti katika herufi zake,
Now, explain diacritical mark. What is this? What are they talking
Well,
hata kwa
about here?
basically,
nukta moja. Takshli. Sasa anaelezea nukta au takshli, anazungumza nini?
Kweli, kimsingi Kiarabu ni lugha ya kisemati.
it's a Semitic language. You have to put markations and pointings to be able to pronounce the word and even understand the word.
Lazima uweke alama vidogo vidogo, tashkil, ili uweze kutamka lile neno na hata uelewe neno hilo, kwa sababu kwa kufanya hivi unaweza kuchukua neno moja na kuweka hizi nukta na unaweza kupata maana
Just by virtue of doing this, you can take one word and come up with more than 30 plus meanings. And he's saying,
Depending on where the dots are above and below the line.
zaidi ya 30.
exactly, and the markations and the
Na anasema
And we'll be talking
Kulingana na sehemu
vowels and everything.
about that when we get to the
unapotia zile nukta.
So once
31 Quran.
kabisa zile nukta na alama za irabu zile.
again, sadly, statements like this by so-called self-proclaimed scholars is why not my Muslim people are not following the truth.
Kwa hivyo, kwa mara nyingine, hili ni tamko la kusikitisha, kwa sababu kama hawa ambao wanaojiita ni wasomi wa mambo haya wanasema mambo yasiyo ya msingi kama hivyo, ndiyo maana watu wangu Waislamu mara nyingi hawafati ulio ukweli.
He goes on and says, there are and always have been contending sects, but the same Quran is in the possession of one and all. A manuscript with the slightest variation in the text is unknown.
Anaendelea na kusema kwamba siku zote kumekuwa na ushindani baina ya matabaka ya Uislamu, lakini Qur'ani ni hiyo hiyo kwa hawa wote.
Woo, what a
Qur'ani iliyo tofauti mdogo katika maandishi yake haijajulikana. Maneno gani haya?
You and I know already 6 of them.
Wewe na mimi tayari tunajua Qurani 6 zilizotofautiana.
We're going to have a great time. And in some ways, by virtue of even just putting, I mean, we need Muslims to see this.
Tutakuwa na mjadala mzuri na tunahitaji Waislamu kuona hii.
These are your scholars, Muslims.
Hawa ni Waislamu wasomi wenu.
These are your leaders who are saying this.
Hao ndiyo viongozi wenu ambao wanasema hivi.
We're not saying this. We're showing you who they are. We're showing you what they're saying.
Hatujasema sisi, tunakuonyesha ni wakina nani.
And then we're going to ask whether you can support what they're saying, especially after these episodes.
Tutakuonyesha wanachosema, halafu tutauliza ikiwa unaweza kuunga mkono na kile wanachokisema, haswa baada ya video hizi.
And let's then move on now to another one. And this is Dr. Shabir Ali. He's a good friend of mine.
Wacha tuende kwa mwingine, na huyu ni Dr.
I've known him now since 1997.
Shabir Ali. Yeye ni rafiki yangu mzuri.
Dr. Shabir Ali has been a good friend.
Nimemjua sasa tangu mwaka 1997.
We had 6 debates together.
Dr.
And he said this.
Shabir Ali amekuwa rafiki mzuri na tumekuwa na mijadala 6 pamoja.
This is in a debate that he was having with Tony Costa, another good friend from Toronto.
Akasema hivi katika mjadala aliyofanya na Tony Costa, rafiki mwingine mzuri kutoka Toronto, na alimwambia Tony, tunayo nakala ya Qur'ani kutoka mwaka 790 kwenye jumba la makumbusho huko Uingereza.
And he says to Tony, pointed out that we have a copy of the Quran dating from 790 in the British Museum. That is the Ma'il Quran. That's the manuscript known as the 2165 manuscript, which is in the British Library right now.
Hiyo ndiyo Qur'ani ya Mail.
It's no longer in the museum.
Hiyo ndiyo hati inayojulikana kama waraka wa 2165 ambayo iko kwenye maktaba ya Uingereza.
Folks, that's 1,300 years ago. And we can compare that with what we're reading today, and we find them to be exactly identical.
Hivi sasa imeshahamishwa kutoka makumbusho.
Ooh, man, now
Jamani, hii ni miaka 13,000 iliyopita na tunaweza kulinganisha Qur'ani hiyo na ile tunayosoma leo na tunaona kwamba ni sawa sawa. Kweli. Sasa hiyo inashangaza kwamba alisema hivi.
that's amazing that he said this. Now, he said this back in the 1990s, maybe early 2000s.
Sasa alisema hivi nyuma katika miaka ya
He no
Is he willing to back it
1990 na
longer says this today.
up anymore?
mwanzoni mwa miaka ya 2000.
He cannot say this anymore today.
Yeye hasemi hivi leo, hawezi kusema hivi tena leo, lakini nataka tuweke maneno yake mengine.
I want to put the quote up there. Shabir Ali goes on and says in another quote, and we'll put that on the screen. But what is important to notice is that throughout the ages of Muslim history, the Muslims have not quarreled over what is the text of the Quran, because the text was known through memory work and through written materials.
Shabir Al anaendelea na kusema, tutaweka hiyo kwenye screen. Kile kilicho muhimu kutambua ni kwamba katika enzi zote za historia ya Waislamu, Waislamu hawajagombana juu ya maandishi ya Qur'ani kwa sababu maandishi hayo yalikuwa yanajulikana kupitia njia ya kumbukumbu ya watu na kupitia maandishi.
So both memory and written materials, he's saying, that's why we know what it is today. Handed down right from the time of the Prophet Muhammad, peace and blessings of the God be upon him.
Kwa hivyo kumbukumbu za watu, kuhifadhi na kuandikwa, anasema ndiyo sababu tunajua Qur'ani ya leo iliyoridhishwa tangu wakati wa Nabii Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe juu yake.
As I said, this is Shabir Ali speaking, the two copies that were made 1,400 years ago, now he's moved it back to 1,400 years. Not everybody first quote is 1,300. One which is in Tashkent, Russia. That's a Samarkand. Now, Tashkent is not in Russia, so he made that mistake.
Kama nilivyosema, huyu ni Shabir Ali akizungumza nakala mbili ambazo ziliandaliwa miaka 1400 iliyopita.
Tashkent
Sasa amebadilisha kuwa miaka 1400 kutoka 1300, moja ambayo iko katika Tashkent, Russia.
Hiyo ndiyo Qurani ya Sumarkani.
Sasa Tashkent haiko Urusi, kwa hivyo alikosea hapo. Tashkent iko Uzbekistan.
is in Uzbekistan. That's right. And that's a Samarkand, as you said, that's a Samarkand manuscript.
Na hiyo ndiyo Qur'ani ya Samarkand kama ulivyosema, waraka wa Samarkand.
Has been demonstrated by Ahmed von Dempfer in his book, Ulum al-Quran, to be an early copy from that time, and we find no difference from that copy to what we're reading today.
Imeonyeshwa na Ahmed von Denfan katika kitabu chake Ulum al-Quran kuwa ni nakala ya mapema kutoka wakati huo, na hatuoni tofauti yoyote kutoka kwa nakala hiyo na kile tunachosoma leo.
I have looked
Nimeangalia kila ukurasa wa maandishi ya Sumarkani na ninaweza kukwambia kuna maswali mengi hapo.
at every single page of the manuscript of Samarkand, and I can tell you there is a lot of questions in there. We're going to have a great time when we get to it.
Itafurahisha sana tutakapoongelea jambo hili.
But can you see why these quotes, we need to put them up there.
Lakini unaweza kuona kwa nini maneno haya ya viongozi Waislamu yanahitajika kuwekwa pale ili Waislamu wajue wasomi wao wanasema nini, wamekuwa wakisema nini, na hata kwa wakati mwingine wanasema leo.
Muslims need to know what their scholars are saying, have been saying, and what they are still, in some cases, still saying today. Be careful the claims you make. We're going to hold now Yusuf Ali, and we're going to hold also Shabir Ali and the others who Fethullah Gulen.
Kuwa mwangalifu na madai unayotoa. Na sasa tutamchukua Yusuf Ali na tutamchukua Shabir Ali na wale wengine kama Fethullah Gulen.
We're going to hold them to account and see if they can support these quotes after we get done with these episodes.
Tutawajaribisha na tuone kama wataweza kuunga mkono maneno haya baada ya kumaliza video hizi.
Right. And that's why we are doing what we're doing, me and Dr.
Hiyo ni kweli, hiyo ni sawa.
Jay Smith.
Na ndiyo sababu tunafanya kile ambacho tunachoweza kufanya, mimi na Dr.
In fact, today we're going to start basically by talking about the traditional view on the compilations of the Quran, which is two of those.
Jay Smith. Kwa kweli leo tutaanza kuzungumza juu ya historia iliyozoeleka juu ya kukusanywa na kuandikwa kwa Qurani ambayo imefanyika mara mbili.
Why don't you What is our What is it we're looking at? Let's put the slide in. This is what I want everybody to. This is what we're going to do, Al.
Labda tuanzishe mada hii.
We want to attempt to not criticize Muslims for saying what they're saying.
Sasa kazi yetu ni nini? Je, tunalenga wapi? Wacha tuweke slaidi Ali ili watu waweze kuona nini tutakalofanya.
We are going to say that there is going to be some criticism now. We're not here just to criticize Muslims. What we're here to do is criticize these claims.
Hatutaki kuwakemea Waislamu kwa kusema wanachosema. Hatusemi kwamba hatutowakosoa, lakini hatuko hapa kuwakemea Waislamu.
We cannot critique the uncreated or sent down. There's no way you can critique that because that's nothing more than a claim that is not provable or disprovable.
Kile ambacho tuko hapa kufanya ni kukosoa madai haya. Hatuwezi kukosoa madai mawili ambayo yanasema kwamba Qur'ani ni ya milele na haijaundwa wala kwamba iliteremshwa.
We can only critique archaic, complete, and unchanged Quran. Thus, these are the four things we're going to Number one, we want to find one Quran, just one.
Hakuna njia kwa kutumia kukosoa madai hayo, kwa sababu madai haya hayana vipimo wala vigezo kwa kuturuhusu kuchunguza zaidi.
I would love to find six.
Tunaweza tu kukosoa madai kwamba Qur'ani imekamilika na haijabadilika.
We're going to should be able to find 9, as we're going to see later on.
Kwa hivyo hayo ni mambo mawili ambayo tunaweza kuchanganua.
But if they could even provide one Quran, if the Muslims, those of you who are watching, if you can just provide us with one Quran
Jambo la kwanza, tunataka kuona Qur'ani moja tu. Ningependa kupata 6. Ingebidi ziwepo mpaka 9 kama tutaweza kuona baadaye, lakini ikiwa wangeweza kutoa Qur'ani moja, ikiwa Waislamu ambao wanaangalia, ikiwa unaweza kutupatia Qur'ani moja ambayo ni ya karne ya 7, itapendeza.
Kwa hivyo hiyo ni karibu na wakati wa Othman.
dated from the mid-7th century, okay? So that's around the time of Uthman. I don't want an 8th century Quran.
Sitaki Qur'ani ya karne ya 8.
I don't want a 9th century Quran.
Sitaki Qur'ani ya karne ya 9.
I want a 7th century Quran.
Nataka Qur'ani ya karne ya 7 kwa sababu hiyo ndiyo madai wanayotoa.
Because this is the claim they make. And not only that, Muslims have to come up with a Quran from the 7th century, because we're only talking about 1,400 years ago.
Na sio tu kwa sababu wanadai hivyo, lakini pia Waislamu wanapaswa kuja na Qur'ani kutoka karne ya 7 kwa sababu tunazungumza tu miaka 1400 iliyopita.
Listen, you come to the British Library in London, and I'll show you the Sinaiticus, which is from the 4th century. That's right. 4th century.
Sikiliza, ukija kwenye maktaba ya Uingereza huko London, nitakuonyesha Sinaiticus ambayo ni ya karne ya 4.
That's 300 years earlier. If we can provide you an entire Old, and well, in this case, the entire New Testament from the
Hiyo ni kweli.
Karne ya 4, hiyo ni miaka 300 kabla karne ya 7.
4th century, right next to it, in the glass cabinet next to it, is the Alexandrinus, which is the entire Old and New Testament from the 5th century.
Ikiwa tunaweza kukupa Agano Jipya kutoka karne ya 4, na pale pale katika sanduku la gilasi tuna Alexandrinus ambayo ni Agano la Kale na Jipya kutoka kwa karne ya 5.
If you go down to Rome, you'll get the Vaticanus, which is, again, from the early to mid 4th century, 300 years before the 7th century.
Ikiwa utakwenda Roma utapata Vaticanus ambayo inatoka kwenye mwanzo hadi katikati ya karne ya 4, miaka 300 kabla karne ya 7.
If we can come up with 3 metropolitan codices from the Bible of the New Testament alone, and from 300 years earlier, I would like Muslims to come up with just What?
Ikiwa tunaweza kuwa Na nyaraka hizi tatu za Agano Jipya kutoka miaka 300 mapema.
300 years after that time. That's right. We're talking where the preservation process would have been much even better and improved.
Huoni kuwa ni jambo la urahisi kwa Waislamu kutoa moja tu?
And that's what so we want one Quran dated from the mid-7th century, really from
Kutoka miaka 300 baada ya wakati huo,
Hiyo ni kweli.
652. Why do I say 652?
wakati ambao mchakato wa kuhifadhi maandishi ungekuwa umeshaboreka.
Because the time of Uthman. That's Uthman. That's the time that Uthman compiled the Quran.
Na ndivyo tunachoomba.
And we're going to look at
Qurani moja ya karne ya 7 kutoka mnamo mwaka 652.
Al-Bukhari, Hadith number 6, volume number 6, hadith number
Kwa nini nasema mwaka 652?
Kwa sababu hiyo ni wakati wa Othman
509 and 510. We're going to unpack those because that's when the claims are made.
Hiyo ndiyo wakati Osman aliandaa Qurani, na tutaangalia Al-Bukhari kitabu cha 6 hadisi namba 509 na 510.
See, every one of these Muslims that are making this claim have to go back to that original text. Did I say original? Excuse me.
Tutaangalia hadithi hizi mbili kwa sababu ndiyo mahali madai hayo yanapotoka.
I would like to believe it is original. We're even going to show that that's a problem, but when we get there, we'll unpack that.
Tazama, kila Muislamu anayedai mambo haya lazima arudie maandishi hayo ya asili.
Now let's go back to the slide again, because so we're looking for one Quran dated from the mid-7th century that is complete.
Je, nilisema asili? Utanisamehe. Napenda kuamini kuwa ni ya asili.
That means it has all 114 surahs, all right?
Hata tutaonyesha kuwa hiyo ni shida, lakini tutakapofika huko tutafafanua zaidi.
Not just 23 or 43 or 26, but we want to see all 114 surahs, and that those 114 surahs are unchanged, exactly like the Quran that I have right here in my hand.
Sasa hebu turudi kwenye slaidi tena, kwa sababu tunatafuta Qurani moja ya karne ya 7 ambayo imekamilika. Hiyo inamaanisha ina sura zote 114. Sawa? Sio 23 tu au 43 au 26.
I wonder if we discover that Quran that we will really have
haswa.
Tunataka kila sura iwemo 114 na sura hizo 114 kuwa hazijabadilishwa kabisa kama Qurani ambayo ninayo hapa mkononi mwangu.
Ninajiuliza ikiwa tutagundua Qur'ani kwa wakati huo, je, itakuwa na sura 114?
114 surahs, because just right at that time we have Ibn Mas'ud and Ubay arguing whether it's 112 or 116.
Kwa sababu wakati huo tunawaona Ibn Masud na Ubay wakibishana wakidai kwamba ina sura 112 au 116.
You're right. So even amongst the metropolitan codices, we have a discrepancy.
Uko sahihi? Kwa hivyo hata kati ya nyaraka 4 za Qurani tuna tofauti.
Ubay ibn Ka'b, who his Quran became famous in Damascus.
Ubay bin Kaba Qurani yake ilitumika sana huko Demeksi.
Ibn Mas'ud's, his manuscript became very famous in Baghdad.
Ibn Masud Qurani yake ilitumika sana huko Baghdad.
Ibn Musa, his codex became famous in Basra. And then Zayd ibn Thabit.
Ibn Musa Qurani yake ilitumika Basra.
Those four right there. The discrepancies between those four, I think it was Dr.
Na kisha Zaidi ibn Sabit, Qurani hizi nne hapo hapo kuna tofauti kati ya hizo nne.
Arthur Jeffries back in the 1930s, the British or is he Australian professor.
Nadhani ilikuwa Dr. Arthur Jafar nyuma katika miaka ya 1930, profesa Mwingereza au Mwaustralia.
He then went and looked at all of these discrepancies again within the traditions, the Islamic traditions, and he found 15,000 differences between these four codices.
Kisha akaangalia tofauti hizi zote kwa kusoma hadithi na historia ya Uislamu, hadithi za Kiislamu, na alipata tofauti 15,000 kati ya hizi Qurani nne.
So this has been known about since the 1930s.
Kwa hivyo hii imekuwa ikijulikana tangu miaka ya 1930.
15,000 in a preserved book that has no errors in it. Fascinating. No, those are the four.
Mabadiliko yalikuwa 15,000 kwenye kitabu kilichohifadhiwa ambacho hakina makosa ndani yake.
Back to that, before we move on, let's look at that. What are we looking for, Al? One Quran from the mid-7th century, complete and unchanged.
Hatari sana. Kwa hivyo hizo ndizo Qurani nne. Kabla ya kuendelea mbele, wacha tuangalie tena kile tunachotafuta Ali.
Ooh, I love this. So we have a lot to get through,
Qurani moja kutoka katikati ya karne ya 7 ambayo ni kamili, haijabadilika. Napenda swali hili. Kwa hivyo tunayo mengi ya kupitia na tutajaribu kufanya hivi.
Kweli, ninafikiria labda tuanze kwenye video inayofuata kwa kuzungumza juu jinsi Qur'ani ilivyokusanywa na kuandikwa, kwa sababu nataka tuchukue muda wetu kuchambua na kukosoa mchakato wetu na kuangalia Waislamu wanavyoamini juu ya hili na kadhalika.
but we're going to do it. Absolutely. I'm thinking maybe we should start next show by talking about the compilation, simply because I want us to take our time to analyze and critique this process that we're And let's start with the two compilations,
Haya ndugu, wacha tufanye hivyo. Na wacha tuanze na mara zote mbili zile za Qurani kukusanywa na kuandikwa.
Kweli, na kile ambacho tunachozungumzia ni Qur'ani kuandikwa karibu na wakati wa Abubakar, ambayo ilifanyika kati ya mwaka 632 hadi mwaka wa 634 baada ya Kristo.
two different recensions. And absolutely. And what we're talking about is the first recension is around Abu Bakr's time, which took place probably 634, between 632 and 634 AD.
Na halafu mara nyingine kama ulivyosikia wakati wa Othman ambao ingefanyika mwaka wa 650 hadi 652, na haya ndiyo maoni ambayo Waislamu wanashikilia, na kwa kweli wataenda mbali zaidi na kusema kwamba maandishi haya ya mapema ambayo Dr.
And then the second recension that you've heard during the Uthmanic time would have been around 650 to 652. And these are the traditional views that Muslims hold to do. And in fact, they will go even further and state that these early manuscripts that Dr. Jay have just alluded to, the claim is that at least two of them, if not even more, were the Uthmanic, basically, or copies of the Uthmanic recension, which once you look at the scholarly reviews of these manuscripts, you begin to discover immediately that no scholar in the right mind can make statements like this based on the evidence that they discover.
Jay aliyazungumzia, wanasema angalau nyaraka mbili au hata zaidi ni za Othman au nakala za nyaraka za Othman, ambao ukiangalia utafiti wa wataalamu wa maandishi haya unaanza kugundua mara moja kuwa hakuna msomi mwenye akili zake timamu anaweza kuamini hivyo, wakizingatia ushahidi ambao wameugundua. Kweli Dr. Jay, tumefurahi sana kuwa pamoja nasi hapa na tunafurahi sana juu ya utafiti unaotuelezea na kuwaonyesha pia watazamaji wetu.
Yeah. Well, Dr. Jay, again, we're so excited to have you here, and we're so excited about the kind of material that we are going to unpack for our viewers.
Haya basi, tunawatakia siku njema.
Until we meet again, we wish our viewers a blessed day.